Kampuni ya kuuza sera za shule ya Weaver Bird imetoa ufadhili wa wanafunzi katika familia za mapato ya chini katika kitongoji duni cha Kiandutu, kaunti ya Kiambu, ili kuwawezesha wanafunzi hao kwenda shuleni. Wanafunzi zaidi ya 60 bado wanazurura katika kijiji hicho wasijue ni lini watajiunga na sekondari msingi, licha ya kuwa serikali inanuia kuhakikisha wote wameingia shuleni.
Polisi anashikaga wezi na mtoto wako si mwi.
We are having so many complications in
Kĩo ũkuona andũ acio ũguo tũhana.
Nikiingia nilipata wale wasichana.
Yetu ni kuhakikisha kila mwanafunzi yeyote ameweza ku.
Kumbuka vile hatuna viatu, tutatafuta viatu, lakini mzazi tulisema mtafute viatu.
Wiki 2 zimepita, tulifanya utafiti na tukapata zaidi ya watoto 60 hawajaenda shule, na tukaanza kuomba usaidizi, ndio Weaver Bird Garments manufacturers wakasikia sauti yetu, wametuletea nguo, tunawashukuru sana. Lakini juu ya hiyo tuna mahitaji zaidi ya wanafunzi, kuna school fees na mahitaji ingine ya wasichana.
Tuko hapa siku ya leo kwa pamoja na Pedoku Initiative kuunga mkono na kushikana na wao katika kusupport vijana na ama wasichana wenye hawajaenda class kwa kidato za form 1 kwa sababu ya shida ya school fees na pia uniforms. Kama give back to the society, huwa tuna support wenye wamelemewa, na mpango wetu ni mtoto yote mwenye amefaulu ama amefanya class 8 aweze kujiunga na wengine wote katika kuingia high school.
Tumeshukuru kwa hayo yote na tuweza omba ombi kama kuna njia ingine waweza kutusaidia, hata kama ni kazi twaweza fanya ili tuweze kupata chakula ya kulisha hawa watoto na kuendelea na maisha yetu, juu tuko maisha ya kukomboa nyumba.